Lakini nikija mitaani nikisema Peter Alois siwezi kukupata.
Mitaa hii Peter Alois siwezi nipata, labda wachache sana ambao baba nimesoma nao, ya ndo wananitambua.
Lakini nikisema Mani Jiwe mzee wa Ngwamba, hebu tuzungumze kwa namna ambavyo kitu gani kilikusukuma ukaona kwamba kama kuna opportunity hivi kwenye hii biashara alafu umetega eneo fulani hivi lenye fursa ndani yake.
Chap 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 chap. Nilivutiwa na mimi nikaona da, kuliko kukaa bure sana mitaani nini afu issue zenyewe hazieleweki, bora hata tuje tuangalie fursa maeneo kama haya tujiajiri hata kwa kuuza biashara kama hizi.
Ndo haukumaliza form 4.
Form 4 sikumaliza kabisa.
Uliishia form 4 kaacha.
Form 4 nilishia katikati kidogo.
Sasa baada ya kutoka pale ulivyowakacha tu masomo, kabla hujajihusisha na biashara yoyote, kabla hujafika kwenye huu mchongo ambao unafanya hapa Mipango, hapa maisha yako katikati kwa unategemea nini ili uweze kusurvive?
Kuchukua mali za watu sometime, yeah.
Kwa maana akijichanganya ngeta amekuja nayo.
Saa ingine anakula ngeta, saa ingine ndo hivyo. Unaweza ukavizia hata vitu vilivyowekwa kwenye vyumba vya watu, nyumba. Yeah.
Yes, mitaa ndiyo inayotunza kumbukumbu nzuri za maisha mazuri na maisha mabaya, lakini mitaa ndiyo ambayo inatunza risiti kwa yale yote ambayo tunayapitia. FGA TV imesafiri mpaka hapa kilichopo Chuo cha Mipango na Maendeleo Dodoma kwa ajili ya programu yetu ya mitaa yetu, na hapa tutakutana na dhahabu ambayo ipo ndani ya mitaa hii iliyotusukuma kutembelea hapa hii leo. Mimi ni Kiepo Benedicto. Yes, hapa ninaye kijana ambaye ametufanya tukasafiri kilomita nyingi sana mpaka hapa Mipango Dodoma. Kubwa zaidi amebeba kile ambacho mitaa imekumbatia, pengine watu wakifahamu, lakini tunaye hapa kijana ambaye atajitambulisha, halafu tutakwenda kuangalia na kuzungumza yale mazuri ambaye anayo katika mitaa hii ya Mipango. Bana, mambo vipi?
Yeah, poa kabisa.
Wanakutambua kama nani mitaa hii?
Mitaa hii kama anatambulika kama Man Jiwe Stone au mzee wa kitu kamba au mzee wa ngwamba ngwamba.
Au sio?
Yeah.
Jina lile la kuzaliwa
Jina la kuzaliwa anaitwa Peter Alois.
Peter Alois.
Yeah, Peter Alois Muhumpa.
Lakini nikija mitaani nikisema Peter Alois siwezi kukupata.
Mitaa hii Peter Alois siwezi nipata, labda wachache sana ambao baba nimesoma nao, ya ndo wananitambua.
Lakini nikisema Mani Jiwe mzee wa Ngwamba,
Chap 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 chap, hata kama uko wapi yani uko watu wanakuleta.
Okay.
Yeah.
Sawa, hii tuzungumze kuhusu Manjiwe Ngwamba.
Yeah.
Huyu Manjiwe ilikuja kujaje hadi Manjiwe Ngwamba?
Hii Man Jiwe Ngwamba. Man Jiwe ni tafsiri ya ile jina langu la Peter. Maana Peter kwenye Biblia yeye ndo jiwe mwenyewe.
Okay.
Ya, kwa hiyo nilipokutana na hiyo kitu wakati nasoma soma Biblia nikakutana na Peter ndo jiwe mwenyewe ndo mwamba. Mimi nikamaliza kabisa tu Man Jiwe Stone ndo mimi hapa.
Okay.
Ila hizi ngwamba ni maneno ambayo nilikuwa napenda kuyatumia katika kazi zangu. Ya, kwa wadau wengine wakayapitisha kama majina yangu.
Ukakuta tu Ngwamba.
Yeah, wakaniita Ngwamba, mzee wa kitu kamba.
Okay.
Ya, basi ikawa siweza kukataa kwa sababu tayari mimi ndo nimeyatoa kwenye kinywa changu. Ya.
Okay, sawa bwana. Okay, Manjiwe. Hapa Mipango unajishughulisha na nini hasa?
Mipango hapa mimi najishughulisha na biashara ndogo ndogo kama kuuzauza pipi, machungwa, karanga, kushona viatu, kacha. Ya, kwa hapa Mipango najishughulisha zaidi na hivyo vitu.
Okay.
Ya.
Sasa bwana, hongera sana. Unajua kijana kama wewe kukubali kugeukia hii biashara, ulianza mwaka gani?
Biashara tumeanza muda mrefu hizi biashara. Sasa hivi kama mwaka kama wa 10 hivi.
Mwaka 10 uko hapa.
Ya.
Toka umeanza mpaka sasa na unakuelekea?
Ya, kidogo mwanga upo kwa sababu tunajaribu kujiseti wenyewe kidogo kidogo, kujisogeza kidogo kidogo, lakini mwanga upo kidogo kwa sababu tulipoanza na sasa hivi tulivyo, si ni tuko tofauti.
Okay, kuna maendeleo yapo.
Ya, kuna maendeleo yapo kidogo yamekuja.
Okay.
Ya.
Okay, sawa. Hebu tuzungumze kwa namna ambavyo kitu gani kilikusukuma ukaona kwamba kama kuna opportunity hivi kwenye hii biashara alafu umetega eneo fulani hivi lenye fursa ndani yake.
Ya. Baada ya kuwa tumezunguka zunguka sana, hatuna issue za kufanya maalum. Tunalukaluka tu mitaani na nini. Tulipokuja kulikuwa kuna mwanangu alitanguliaga huku kidogo. Ya, siku nilikuja kumtembelea huku nikakutana naye anafanya hivi biashara ndogo ndogo. Basi nilivutiwa na mimi nikaona da, kuliko kukaa bure sana mitaani nini afu issue zenyewe hazieleweki, bora hata tuje tuangalie fursa maeneo kama haya tujiajiri hata kwa kuuza biashara kama hizi.
Okay.
Yeah.
Sawa, nyumbani, yani kwa maana kwa baba na mama, uliondoka mwaka gani ili uendelee kuhasa mtaani?
Nyumbani kwa baba na mama mimi niliondoka tu baada ya kuwa nimeacha pale form 4 ile sekondari, baada ya kuwa nimeacha sekondari tu. Basi pale pale nilikuwa nishaondoka.
Ilikuwa mwaka gani?
Hiyo ilikuwa ni mwaka 2010.
Ndo haukumaliza form 4.
Form 4 sikumaliza kabisa.
Uliishia form 4 ukaacha.
Form 4 nilishia katikati kidogo.
Sasa kwa nini uliacha form 4?
Kuna mambo yalikuwa yako sawa kidogo. Yeah, na mambo unajua ya ukuaji tena na fulishiaji zile. Yeah.
Zile nyakati ya.
Ya zile nyakati ya.
Sawa, unajua kwenye huo wakati Mambo mengi pia kwa kijana ambavyo Man Jiwe anatujuza hapa unaweza ukapitia, ikiwemo kukacha masomo. Yes. Sasa baada ya kutoka pale ulivyowakacha tu masomo, kabla hujajihusisha na biashara yoyote, kabla hujafika kwenye huu mchongo ambao unafanya hapa mipango, hapa maisha yako katikati ulikuwa unategemea nini ili uweze kusurvive?
Hapa katikati bana ndo ilikuwa tu ni ugaigai na shughuli ndogo ndogo za mtaani, labda site hizi kidogo ndo tulikuwa tunazifanya hizi, labda tu na vitu vingine ndo hivyo, labda tu kuchukua mali za watu sometime. Yeah.
Kwa maana akijichanganya ngeta amekuja nayo.
Saa ingine anakula ngeta, saa ingine ndo hivyo. Unaweza ukavizia hata vitu vilivyowekwa kwa wenye vyumba vya watu, nyumba, yeah, ukapita navyo hivi. Yeah.
Okay, sawa. Katika wakati kama huo, labda kitu gani ambacho uliwahi kukutana nacho ukasema I say siwezi kufanya tena hii kitu?
Kitu kama hicho nilichokutana nacho bana ni siku ambayo rafiki yangu mimi alitagetishwa na kupigwa sana yani. Yeah, mpaka kuuawa na kuchoma moto yani, kuchoma moto mpaka na kuuawa.
Ni marafiki yako kabisa.
Rafiki yangu ambaye nilikuwa nakaa naye ghetto chumba kimoja. Yeah, katika mishemishe hizo alijichanganya katika mitaa, watu wakasema ni mwizi, ni si aliiba kweli, si walimshtukia. Yeah. Akakutana na zama hiyo, akaangukiwa na wanakijiji na wananchi wenye serikali. Yeah. Hicho kitu kweli ambacho nakikumbuka sana katika hizo mambo.
Oh, ukaona da kutokea hapo uliacha au kuna muda uliendelea kidogo then ukaamua kuacha?
Kuna uendelevu kidogo unakuwa unaendelea kwa sababu bado unakuwa mwenyewe hujapata kitu maalum cha kufanya au akili bado haijakubaliana kwamba hii shughuli niachane nayo. Kwa hiyo niendelee, lakini baada ya madhara machache machache ni kweli yanatokea. Mimi mwenyewe na rafiki zangu baadhi kwa wameshapotea potea tena. Nijikuta mwenyewe narudisha nyuma na kuona tu ngoja nifanye mambo ya kijamii ya kawaida.
Yes, ukimsikiliza Man Jiwe hapa unaweza ukajifunza kitu kimoja. Wakati wewe unafikiria kitu ambacho unakifanya kiwe kibaya na unadhani kama hauwezi kubadilika, basi Man Jiwe ametujuza hapa kuna uwezekano mkubwa wewe kubadilika kutoka kile ambacho kibaya unakifanya na ukageuka upande wa pili ambao ukawa mzuri na jamii ikafurahia huduma yake kama ambavyo Man Jiwe anafanya. Wakati sasa umeamua sasa kwamba sitaki tena hizi misha kwa sababu zimeshapoteza rafiki zako wengi, wengine wako jela, wengine wamekufa. Ukasema nataka nijishughulishe. Ulianza moja kwa moja kufanya biashara ya matunda au kuna misha nyingine ulianza nayo?
Nilianza na mission ndogo ndogo, nilianza kushona viatu tu. Na kuchonga matairi. Tulikuwa tunachonga matairi na kushona viatu tu. Kwa hiyo siku tulivyokuwa tunapata pata pesa kidogo zinaongezeka, tukaona kwa tuongeze na biashara nyingine ndogo ndogo. Yeah, lakini tulianza kwa kushona viatu tu, tulikuwa tunashona viatu tu peke yake. Yeah.
Jamii wakati huo, hiyo shughuli ya kushona viatu ulianza kuifanya katika jamii hii ambayo mara ya kwanza walikuwa wanakujua na tabia mbaya,
Yeah, katika jamii
ili kupokeaje, walikuwa na kuamini kweli?
walikuwa watuamini, lakini mwisho wa siku ilibidi watuamini kwa sababu siku zinavyozidi kwenda tulikuwa tunaonesha kabisa kwamba tumebadilika na tunahitaji kufanya mambo mengine ya shughuli za kibinadamu za kawaida. Yeah. Yeah.
Kwa sasa hivi wana mapokeo mazuri, wanawaamini.
Sasa hivi wana mapokeo mazuri na wanatuamini. Yeah, kweli. Yeah, sahihi.
Sawa. Una marafiki zako ambao nao still bado wana na hizo mbanga za zamani na unajaribu kuwashauri kitu?
Yeah, wapo. Wapo, tunajaribu kuwashauri. Yeah. Kama ambao hawataki kubadilika kabisa, tunaachana nao, tunakuwa hatuko karibu nao. Yeah, kwa sababu huwezi kuwa unamkaribia mtu ambaye anafanya nani, unaweza uhalifu au vitu vingine, unaweza akakusababishia naye madhara pia. Kwa hiyo tukimshauri kama anakataa, basi tunamwachia upande ambao yupo, kwa sababu kila upande una watu wake, naye ataenda kukutana na watu wake wengine ambao anahisi ni sahihi.
Sawa, Man Jiwe anatuambia licha ya kwamba ameendelea kufanya hizi harakati, alianza katika wakati ambao harakati zilikuwa za kawaida sana, kuchonga matairi pamoja na kushona viatu, kitu kama hicho. Man Jiwe alianza mbali sana, lakini pia anasema hapa marafiki zake ambao pia amekuwa ni mfano mzuri wa kuwashauri marafiki zake ili waachane na tabia ambazo pengine zinatafsiriwa vibaya na jamii. Yes, tuzungumze sasa kwa maana ya nyumbani, baba na mama. Toka ulipoondoka kidato cha 4, baada ya kushindwa kumaliza, wazazi walikuwa wanakuchukuliaje?
Wazazi walikuwa wananichukulia kama wameshampoteza mwanao nini, mtoto wao washampoteza. Yeah.
Hawezi kurudi tena.
Hawakuwa wanajua siwezi kurudi tena katika hali ya kawaida, lakini ya ni swala lilikuwa la muda tu, lakini walikuwa wanajua washanipoteza kijana wao kutokana na kile kipindi ambacho nilikuwa nimepitia pale wakati nimeacha shule. Yeah. Maana tunajishughulisha na vitu vya biashara mbalimbali, ingia kuuza bange hizo misa wizi, yani kila siku ilikuwa ni heka heka, mara polisi huko polisi, mara jela, ya vitu kama hivyo. Ya kweli kweli wazazi walikuwa na wasiwasi na walikuwa wanaona sadaka kijana wetu huwa anaelekea wapi sasa hivi.
Sawa, lakini vipi mahusiano kwa sasa yakoje na wazazi? Wazazi wanakuchukuliaje kwa sasa?
Wazazi kwa sababu tayari nilishabadilika kwa muda mrefu, hata wazazi wenyewe walishatambua kwamba sasa hivi kijana wetu bana akaamua kutulia na kufanya maisha mengine. Ya, kwa wazazi nadhani sasa hivi hawana shaka tena na mimi. Hawana shaka na mimi kabisa. Kwa sababu hawajawahi kusikia tena hizi harakati tena. Yeah. Yeah.
Sawa, Man Jiwe anatuambia wazazi kwa sasa wana furaha, na furaha ya mzazi ni kuona mtoto anaweza kuishi katika njia ambazo ziko vizuri kabisa. Hapo mzazi huwa anakuwa na amani sana, kwa sababu ni mwanaye anaishi katika misingi ambayo iko bora na misingi ambayo inavutia pia katika maisha ya mwanadamu ya kila siku. Sasa tuzungumze sasa kwenye support ya kutoka kwa washikaji zako, kutoka kwa ndugu, kwa hiki ambacho unakifanya. Kuna support yote ambayo wao wanaweka?
Sapoti kwa ndugu au marafiki zangu. Kwa kweli sapoti ya kuweka kitu bado sijaipata, ila tu sapoti labda ni kwamba rafiki zangu ndo hao wateja wangu. Yani labda hiyo support kubwa labda ni rafiki zangu ndo hao wateja wangu, lakini kwa kufanya support labda ya kuongeza uchumi labda kuniboost kidogo, kwa kweli hamna. Kwa sababu hata familia yangu, mzazi wangu naye pia nilifanikiwa kumpoteza. Kwa hiyo hapa sasa hivi niko mwenyewe. Kwa hiyo acha mzazi kama ingekuwa yuko fresh mzazi kweli angeweza kunisupport, kama ningeweza kurudi na kumlilia na kumwambia kwamba sasa kama alivyoona kijana wake nimetulia, angeweza kunisupport kwa chochote. Ingawa wakati yuko hai alikuwa ananisupport kweli kwa kiasi chochote, kama hata na hela au na mimi ninayo. Yeah. Yeah.
Sawa, tuzungumze kwenye maisha mengine tofauti na haya ambayo unafanya. Wewe bado ni kijana mwenye nguvu, na pengine ukiondoa biashara hii ambayo unaifanya hapa, kuna jambo gani lingine ambalo unajishughulisha nacho?
Jambo jingine ninalojishughulisha nalo ni la sanaa. Sanaa ya muziki. Najishughulisha na sanaa ya muziki. Yeah. Ndio kitu kingine ambacho nafanya pia.
Sanaa ya muziki.
Yeah.
Okay. Unafanya sanaa ya muziki. Man Jiwe ametuambia anafanya sanaa ya muziki. Wewe ukisikia tu jina Man Jiwe, unajua huyu hawezi kuimba nyimbo laini laini. Mimi akiniambia anaimba nyimbo laini hapa nitakataa hadi asubuhi. Man Jiwe tu unasikia huyu labda lazima atakuwa anafanya ngumu. Ni unafanya muziki wa aina gani?
Mwanangu mmoja kosea mwanangu, sisi tunafanya zile zile hip hop tu. Tumezaliwa kwa ajili ya hip hop tu, tunafanya hip hop.
Mimi nilivyosikia tu jina Man Jiwe nikajua hapa lazima tukutana na ngumu hapa.
Yeah, hapa hip hop tu mwanangu, hip hop tu hapa.
Okay.
Amaniga wewe. Kitu ngozi mwanangu. Yeah.
Sawa, umekona na una ushawishi sana maeneo watu wanakukubali sana.
Yeah, kweli kweli.
Okay.
Amini.
Muziki uanza kufanya lini?
Muziki nimeanza kufanya toka kitambo, toka yani nakuwa toka niko shule ya msingi mpaka sasa.
Unafanya.
Yeah.
Okay.
Yeah, labda kufanya official na kuanza kurekodi ndio miaka hapa juu juu kidogo, lakini kuanza tu kupenda muziki na kujishughulisha na kuimba na kuandika ni toka shule za msingi huko tunasoma, yani kipaji toka tumezaliwa.
Umesha Sawa, mpaka sasa kwenye muziki, labda muziki umekufungulia chochote ambacho pengine licha kwamba hujafanikiwa sijui kutoboa maisha nini, maisha mazuri, lakini kwa level ambayo umefanya kuna namna ambavyo muziki umekufungulia vitu?
Muziki umenifungulia kweli kwa sababu nakutana na watu mbalimbali. Nimejuana na watu mbalimbali. Imenifanya hata nimeendaenda kwenye baadhi ya maredio hizi. Yeah.
Okay.
Kidogo imenifungulia kukutana na hao watu. Haijanipa maisha ya kusema namiliki hela au kitu fulani, lakini kukutana na watu mbalimbali kitu kikubwa sana.
Nawe. Bwana Man Jiwe amenifundisha kitu. Wakati mwingine kufahamiana na watu wapya ni mtaji mkubwa katika maisha ya kila siku.
Mtaji mkubwa sana. Maana watu ndio wenye hela.
Yeah, masuala haya tunakutana tu unaanza kunipiga kibuti. Yeah, Kiepo fanya kitu. Man Jiwe ni kama ametufundisha kitu kwamba wakati mwingine unapokutana na watu wapya watengeneza watu wawe sehemu ya njia yako ya mafanikio. Yes, kitu ambacho nakikumbuka sana kwenye muziki wako.
Kitu ambacho nakikumbuka sana kwenye muziki wangu. Katika kitu ambacho nakikumbuka katika muziki wangu bwana, ni siku moja nilipata show maeneo ya ndani ndani huko. Nikapiga show ile nikamwagiwa sana hela pale. Ile kitu ndo ninachokikumbuka.
Uliondoka na bei gani?
Nilipewa pale kwa kama 50,000 tu katika mazingira haya.
Of course kwa katika mazingira haya ya mtaani 50,000 ni pesa kubwa.
50 hela nyingi ya watu kuja kukutuza tu na kumwagia na kuwa wamependa. Ile kweli ile pale sitosahau ile.
Kuna hali ambayo ulijua kabisa kweli nafanya kitu.
Kuna hali kweli nilisikia. Ya kweli.
Okay.
Ya.
Sawa, kwa pengine malengo yako ni yapi? Maana umeshatoka historia yako, umetoka mbali sana, umeacha mbanga ambazo zilikuwa sio nzuri, kwa sasa unafanya vitu ambavyo jamii pia inapenda. Umegeukia katika sanaa ya muziki. Ni malengo yako ni yapi hasa?
Malengo yangu bana mimi ni kufika mbali katika hichi kitu ninachokifanya, katika hivi vitu vyote ninavyofanya. Na pia kuwa mtu wa jamii.
Okay.
Yeah. Yeah.
Sawa, wakati tunazungumza Man Jiwe ni mtu ambaye anafanya muziki wa hip hop. Pengine kuna watu wanaweza akasema Kiepo, wewe umesikia wapi kwamba Man Jiwe anafanya muziki? Hebu wape kitu pale kwa dakika kadhaa ili watu waone. Nikupe mic ushike ili uwe free eh?
Safi, hiyo ni free.
Sawa, hapo unakuwa free. Ndio, twende.
Au sio? Yeah. It's me Man Jiwe. Mzee wa ngwamba ngwamba. Mzee wa kitu kamba. Yeah. Nimetimba mzee wa ngwamba ngwamba. Man Jiwe Stone ndo jina, nite kitu kamba. Iko wazi chata inapelemba. Wako wapi walotamba? Mitaa imeshatubaliki, wafalme wanyika tuite simba. Kitu kamba watoto wanapenda, hawachomowi nikiomba. Love nayo nipa naiona kwenye mjumba. Utajiri wa watu ndo unanipa mimi mavumba. Asante Mungu, asante mama, asante baba. Asante Mungu, asante mama, asante baba. Mmenibariki tangu nikiwa mimba. Acha tu niseme kitu kamba. Twende sawa na hii, na heshimu kazi, sichezei mshahara zaidi, naongeza bidii, nipo kwa ajili ya jamii. Usishangae muhuni akiwa nabii, watu wangu kibao bado wananiamini, wanaamini nina madini, hivyo sitakiwi kuangusha. Endeleeni kuniamini ili wale wasioamini tuweze kuwakalisha.
Bwana Manjiwe, bwana, katika mistari ambayo Man Jiwe ameimba hapa, amesema usishangae muuni akawa nabii.
Yeah. Akawa nabii, yeah.
Bwana, bonge moja la mstari ambalo Man Jiwe ametutengenezea hapa. Yes, ni kama unaishi nao huo mstari eh?
Yeah, mstari naishi nao, naishi nao. Yeah, naishi nao.
Yani kutoka ile maisha ya ovyo ovyo mpaka maisha haya.
Ya ovyo ovyo, yeah. Mimi ni kwamba.
Okay.
Yeah.
Yes, kutoka usishangae muuni akawa nabii. Mitaa bwana imebeba siri nyingi sana. Vitu kama hivi huwezi kuvipata, huwezi kuviona. Hebu sasa tuzungumze hapa Man Jiwe. Mimi nikitaka kupata ngoma zako ambazo umerekodi nazipata wapi?
Ngoma zangu bana hapa kuna kwenye platform bado sijaziweka.
Bado hujazoea.
Yeah, kuna platform moja tumeweka ngoma chache ya mwanangu nilitumia, lakini bado hatujaweka kwenye platform, ila zaidi tu ninazo kwenye stock. Yeah. Yes.
Sawa, sisi FGA TV hapa tunasema tutafanya mpango ili tuhakikishe hiki ambacho umekionyesha katika mtaa tunaonyesha love sisi pia kwa watu pia. Tuhakikisha tunapigania tufanye utaratibu wa hizi ngoma zako zote kuingia kwenye platform watu wapate kuenjoy.
Yeah, nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Yes.
Yeah, nitashukuru sana.
Yeah. Kwa hiyo sisi kama FGA TV, mimi niseme kutokea hapa tutahakikisha kwamba tunaweza kukupush kupitia digital platform zetu kwa maana ya Instagram FJ_TV, YouTube FJ_TV na digital platform zingine.
Yeah.
Kwa sisi hili Man Jiwe kutoka mtaani, kwa kuwa tumepambana, tunataka kuonyesha love kutoka mtaani, tunaweza kulibeba kama la kwetu.
Yeah, sawa sawa. Da, nitashukuru sana, ise, nitashukuru sana maana hizo ndo support zetu tunazozihitaji.
Yeah.
Yeah.
Yeah, nataka uwe kijana wa mfano, wale ambao wanaamini hawezi kubadilika na wakafanya mbanga ambazo zinaaminika kwa jamii, nataka uwe kijana wa mfano.
Sahi, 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 niko wazi, niko tayari sana kabisa yani. Niko tayari kabisa, nipo tayari kabisa.
Sawa, basi kwa kumalizia neno kwa kijana ambaye anakutazama wakati huu.
Cha kumalizia mimi bwana, kwa vijana wenzangu naomba hivi tufanye sana kazi kwa bidii. Tupunguze starehe hizi anasa na nini. Tufocus katika malengo. Mimi nadhani ndio kitu kikubwa hicho.
Okay.
Yeah.
Yes, kutoka hapa kilichopo Chuo cha Mipango na Maendeleo Dodoma. Hii ni mitaa yetu ya FGA TV na mimi ni Kiepo Benedicto. Nyuma ya kamera yuko Diuson Dio ambaye amefanya kazi kubwa kuhakikisha hapa tumeweza kupata madini kutoka mtaani mbele ya Man Jiwe. Mimi ni Kiepo Benedicto, bye bye.